Ya swali ambalo tunatakiwa tujiulize ni kwamba je, Tanzania ipo tayari kuwa kinara wa ubunifu Afrika Mashariki? Hii kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kualikwa katika event ambayo imefanyika tarehe 5 pale Johari Rotana. Hii ni event ya utambulisho wa ubia kati ya Funguo Program, UNDP, COSTECH na Vodacom, ambapo kwa pamoja wanaleta Innovation Week mwaka huu hapa 2025 ambayo itakuwa ni Mei kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16. Innovation Week maana yake nini? Hii ni wiki ya ubunifu ambapo hapa watu mbalimbali watapata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao katika sekta mbalimbali. Haijalishi umebuni kitu gani, haijalishi mawazo yako ni mazuri katika sekta gani, lakini kama unataka kushiriki basi nafasi yako kwenda kuonyesha ubunifu wako, ambapo katika event hii watu wanapata fursa ya kupata connection mbalimbali. Unajua, ukifanya ubunifu katika event kubwa kama hii, kuna watu wanaweza wakasupport ubunifu wako financially, kuna watu wanaweza wakaweka mawazo, kuna watu wanaweza wakakuchukua na kukuingiza katika program zingine wakiamini unafaa kwa kile kitu ambacho wewe umekionyesha. Kwa hiyo hii ni kubwa zaidi. Just imagine Funguo Program ambapo wako chini ya UNDP, wanashirikiana na COSTECH, wanashirikiana na Vodacom kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba hii inakuwa ni kubwa zaidi. Innovation Week ambayo imepewa kauli mbiu ambayo inasema Innovation for Resilient and Inclusive Future inatarajiwa kufanyika Mei mwaka huu hapa kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 16. Nilipata nafasi ya kupiga story na dada anaitwa Anet Kanora. Huyu ni mkuu wa uhusiano na habari kutoka Vodacom, ambapo tuliongea kiundani zaidi kuhusiana na Innovation Week ni nini na nini ambacho kinaenda kufanyika mule ndani. Unaweza ukacheki linki katika bio hapo ikupeleke moja kwa moja katika exclusive interview ambayo nilipiga naye story kuongelea hili jambo. Sasa mimi niko hapa na kuweza kukuambia ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika katika Innovation Week, lakini pia nikikwambia ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika, mimi mawazo yangu naona wapi kuhusiana na hii Innovation Week. Lakini pia cha tatu ambacho nitamalizia, je, Innovation Week kama hii ambayo inaenda kufanyika na ni kubwa zaidi, naweza kusema kwa Afrika Mashariki itakuwa ni kubwa sana, naweza nikachangia kitu gani katika hiki, nikakwambia wewe ambaye ni mbunifu unatakiwa kufanya kitu gani. Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech ni Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwetu. Innovation Week ambayo inaenda kufanyika mwaka huu hapa, ambayo kifupi chake ni IWTz, ambayo inafanyika 2025 kama ambavyo nimekuambia. Ni vitu gani vikubwa ambavyo vimepangwa kwenda kutokea kwenye innovation hii hapa ambayo inaenda kufanyika tarehe 25 Mei 12 mpaka 16? Cha kwanza kikubwa ni kutengeneza miji ya kisasa na endelevu. Haimaanishi kwamba katika Innovation Week watu wanaenda kukaa kujadili jinsi gani ambayo ili watengeneze, hapana. Lakini tunawezaje kutengeneza miji ya kisasa na ambayo itakuwa ni endelevu? Nikisema miji ya kisasa na endelevu, maana yake ni pale ambapo unatengeneza miji ambayo inaendana na hali ya nchi, lakini pia inaendana na masuala yote ya teknoloji, inaendana na jinsi gani ambavyo fursa kwa vijana inaweza ikawa ni rahisi zaidi. Unajua, mji ukiwa ni wa kisasa, mji ambao unaendelea, ukijaribu kutengeneza miundombinu vizuri katika sekta ya teknolojia na sekta mbalimbali, inakuwa rahisi kwa vijana kuweza kupata nafasi ya kuweza kubuni vitu mbalimbali kutokana na miji jinsi ambavyo ilivyo. Leo hii ukisafiri katika nchi za watu, ukienda hata Afrika Kusini tu, jinsi ambavyo unakuta miji, ukipita tu watu wanapata fursa, hapa naweza nikafanya hiki, naweza nikafanya hiki, miundombinu inaruhusu hata katika masuala yote ya teknoloji kwenye internet na nini. Leo hii just imagine makampuni ya simu yamerahisisha sana swala la internet. Watu wanafanya vitu vingi kwa sababu tu ya internet imerahisishwa. Just imagine Dar es Salaam kungekuwa internet bado ni shida, mpaka uwe na modem ama uwe na bando fulani hivi ambalo ni shida sana kulipata. Kuna vitu visingeenda sawa. Leo hii vijana wanapata nafasi ya kuposti katika mitandao yao, kuposti biashara zao kwa urahisi, kwa sababu internet imekuwa ni kitu ambacho kipo, imekuwa ni solution kwa kila mtu. Kwa hiyo kila mtu anaweza ku access internet. Hiko ni cha kwanza. Lakini cha pili ni ajira kwa vijana katika dunia ya kidigitali. Unajua digitali kwa maana ya jinsi ambavyo teknolojia inaenda, inabadilika kila siku. Sasa teknolojia, unajua baya yake, jinsi ambavyo inatoka, kuna watu wanapoteza ajira, lakini ukiweza kukaa na wabunifu vizuri, mkaongea vizuri, kile kipya ambacho kimekuja kinaweza kikatengeneza ajira nyingine pasipo wewe kujua. Mfano siku hizi AI, tunasema AI inachukua ajira za watu. It's true, kwa sababu kuna vitu vingi watu wanafanya kupitia AI. Leo hii huwezi kumtafuta mtu ambaye anaweza kuandikia proposal, kumbe ukienda katika DeepSeek, ChatGPT ukiandika anakupa proposal ambayo ni nzuri sana kulinganisha hata na yule mtu ambaye amekaa darasani. Lakini je, wewe kijana unawezaje kutengeneza ajira kwa kupitia hivyo hivyo vitu ambavyo vimekuja, kwa kupitia labda ChatGPT, kwa kupitia vitu vingine? Kumbe kwa sababu ChatGPT anajua vitu vingi ama DeepSeek anajua vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa kama kijana nikasoma vingi, nikafahamu vingi, nikatengeneza solution kwa vile ambavyo bado havijafanyika. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vitakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanyika katika wiki hii ya innovation ambayo ni hapo Mei.
Lakini pia uboreshaji wa utafiti na ubunifu. Hii ina maana gani? Kuna watu wana vitu vingi sana wamevibuni. Sasa watu waliobuni wanaboreshwa vipi? Mfano, kuna mtu amebuni kitu fulani kwenye teknolojia, huyu amebuni kitu fulani katika swala zima la afya. Hawa wanaboreshwaje ili ule ubunifu uzidi kukua na wengine ambao wamebuni vitu wasikae ndani na mwingine aweze kuumiza kichwa kuweza kubuni kitu kingine. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinakwenda kufanyika katika Innovation Week na pia vitu vingine mbalimbali kuhusiana na masuala ya teknolojia. Mbali na yote, kutakuwa na tukio kubwa ambalo ni Future Red Summit, ambapo hii ndo kama topic mama ama ndo kitu kikubwa ndani ya Innovation Week ya mwaka 2025. Hii ni summit ambayo imefanyika na Vodacom. Vodacom walikuwa wanafanya hata mbali na nje ya hii Innovation Week, walikuwa wanafanya kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanasaidia vijana mbalimbali katika swala zima la masuala ya teknolojia. Ameongea pale mkurugenzi wa Vodacom Mr. Philip, ambapo yeye amesema ya kwamba hii itakuwa ndo topic kubwa zaidi katika Innovation Week mwaka 2025 kwa lengo moja tu, kuhakikisha kwamba wanaboresha smart cities, tunasema miji ya kisasa, ili kuhakikisha kwamba uchumi na masuala yote ya teknolojia na ubunifu kwa vijana inakuwa ni kitu ambacho ni rahisi zaidi. Lakini pia UNDP na COSTECH wamechukua nafasi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanatengeneza vizuri mazingira ya ubunifu Tanzania kupitia Funguo Innovation Program, which ni kitu kizuri sana. Na huku alipata nafasi ya kuongea Dr. Athmani Mgumia kutoka COSTECH, ambapo wao COSTECH kama COSTECH wamesema ya kwamba wanajipanga kuharakisha maendeleo ya taasisi ya utafiti na teknolojia kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa kinara wa ubunifu Afrika Mashariki. Ndio maana nikauliza, je, Tanzania tupo tayari kuwa kinara wa ubunifu Afrika Mashariki? Kwa hiyo mambo makubwa ambayo yatakuwepo katika innovation hii hapa 2025, kwanza kutakuwa na mijadala ya wataalam, lakini pia fursa za watu kuonyesha ubunifu wao. Bado kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya masuala ya teknolojia. Kwa hiyo nafasi yako unaweza ukachukua nafasi hiyo siku na kwenda kuangalia, kwa sababu hii itafanyika tarehe 16 mpaka tarehe 12 mpaka tarehe 16 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere International Convention Center kule Posta. Kwa hiyo watu watapata nafasi kule kwenda kuangalia. Kumbuka ni wiki nzima. Sasa mimi binafsi naongea kitu gani? Ni kweli kabisa kwamba Tanzania inapiga kasi kubwa sana katika masuala haya ya ubunifu na mambo mengine ya kiteknolojia. Lakini je, hapa ambapo tumefikia, tupo tayari kupambana na nchi nyingine za jirani kama vile Kenya, Rwanda, Uganda na nchi nyingine za Afrika Mashariki zaidi? Tusiende mbali, tuende Afrika Mashariki. Kuna maswali ya kujiuliza. Kwanza tujiulize, je, haya maonyesho ya ubunifu ambayo tunaenda kuyafanya ni maonyesho ambayo yanaenda kutatua matatizo halisi katika jamii ama ni maonyesho tu yataishia kama maonyesho? Sijui, utanijibu. Lakini pia tujiulize, hizi sera ambazo zipo sasa hivi ni sera ambazo zinasaidia startups, watu ambao wanakuwa, ama zinakandamiza? Tujiulize bado, elimu ya teknolojia ambayo inatolewa sasa hivi kwa vijana ni elimu ambayo inawaandaa vijana kwa ajili ya kujipambana na swala zima la kidigitali baadaye. Lakini pia tujiulize, kuna fursa za kutosha za mikopo kwa wabunifu ili kuhakikisha kwamba hawa wabunifu wanakuwa, kwa sababu tunaweka watu wajionyeshe, ndio watajionyesha. Je, watu wanahitaji capital? Kwa sababu kwenye nchi kama yetu mtu kutoa hela yake kumwezesha mtu kidogo ni ngumu. Lakini je, kuna sekta ambazo zimepangwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba our startups ambao wana ubunifu wanapata mikopo kwa ajili ya kukua, kuendeleza kile ambacho wako nacho? Lakini pia tujiulize, je, serikali na sekta binafsi, je, zinashirikiana vya kutosha kuhakikisha kwamba zinasaidia katika ubunifu? Na bado tujiulize, je, miundombinu ya TEHAMA inasaidia katika ukuaji wa kidigitali? Bado tunaweza kujiuliza pia, tunao mpango mkakati wa wazi kabisa kuweza kushindana na mataifa jirani? Hivi ni vitu ambavyo tutakuwa tujiulize, alafu tukipata majibu tutajua tunafanya nini huko mbele. By the way, naomba nikwambie tu ya kwamba hii innovation ni moja kati ya kitu ambacho kinaenda kusaidia katika kiwango kikubwa sana. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yangu ili uwe wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutokea kwangu. Till next time,